Maana halisi ya uzazi wa mpango ni uamuzi wa hiari wa mtu binafsi au mtu na mwenza wake kuamua ni lini waanze kuzaa, ni watoto wangapi wawazae na waweze kupishana kwa muda gani, na ni njia gani watumie ili watoto hawa waweze kupishana.
Uzazi wa mpango. Tintara. Uzazi wa mpango ni kupanga uzazi, yani mpishano wa watoto kwa afya ya mzazi, kupunguza ongezeko la mimba za bahati mbaya zisizokusudiwa na kusemewa mabaya. Kuna njia za muda mrefu, mfupi na za kudumu, zote ni salama, hakuna mpango mgumu. Unaweza kuchagua kipandikizi au kitanzi, vidonge na sindano, njia zote hazina udwanzi. Zipo za asili, kuna lamu na kalenda, nyepesi kutumia endapo utazipenda. Utafundishwa baba mama kuhusu changanuzi, utachagua mwenyewe ukiridhika na ufafanuzi. Maudhi madogo madogo yanatokea kipindi cha miezi 3 ya mwanzo yanapotea. Ukishajifungua kipindi cha wiki 6 unaanza kutumia njia pasipo kusita.
Zinduka, tazama nyota ya kijani. Kumbuka, uzazi wa mpango jenga family. Haina baya ukisubiri, kwani nini? Uzazi wa mpango ndo malezi bora. Haina baya ukisubiri, kwani nini?
Wow. Unapohitaji kutumia njia zote utafundishwa. Una haki ya kuchagua njia gani itakukosha. Ushauri na saa vipeperushi utapata, zingatia kwa makini, tumia na ondoa shaka. Utapimwa BP na uchunguzi wa saratani, utafiti wa kutosha miguuni mpaka kichwani. Utafundishwa pia kuhusu maambukizi, umuhimu wa ngono salama na magonjwa nyemelezi. Uzazi wa mpango unaondoa kutenda dhambi, mama kutoa mimba ni rafu isiyo na bambi. Mashirika nao yanahusika kuhamasisha, Marie Stopes Otalidi wanahusika. Nipo kwenye vijiji, sauti yangu naipaza, wenyekiti wa vitongoji mshiriki kusambaza. Uzazi wa mpango ni salama kabisa na unaweza kutumia, hakuna kuweka visa.
Zinduka, tazama nyota ya kijani. Kumbuka, uzazi wa mpango jenga family. Haina baya ukisubiri, kwani nini? Uzazi wa mpango ndo malezi bora. Haina baya ukisubiri, kwani nini?
Yeah. Haimaanishi ukitumia ujiunge timu midango yoyote unampigia kifurushi chenye bando, unapoteza nadharia ya uzazi wa mpango, unaitenga familia, watoto na watupa kando. Uzazi wa mpango una faida nyingi, unapata kunyonyesha mtoto kwa muda mwingi, kuzuia mimba na kuepusha vifo cha mama na mtoto kipindi cha ujauzito. Inakufanya baba kuimudu familia, kuwa na idadi ya watoto unaweza kuwahudumia. Mkisema mkitumia hamu ya tendo inapungua, mara huwezi shika mimba, sio kweli mnazingua. Uzazi wa mpango unaongeza kipato, tena kwa njia ndefu na sio njia ya mkato. Una faida nyingi kiasi ambacho siwezi elezea, nikisema disi disi ndio utamu mkorea.
Zinduka, zinduka, tazama nyota ya kijani. Tazama nyota ya kijani. Kumbuka, uzazi wa mpango jenga family. Uzazi wa mpango jenga family. Haina baya ukisubiri, kwani nini? Kwani nini? Uzazi wa mpango ndo malezi bora. Haina baya ukisubiri, kwani nini? Haina baya. Zinduka, zinduka, tazama nyota ya kijani. Tazama nyota ya kijani. Kumbuka, uzazi wa mpango jenga family. Haina baya ukisubiri, kwani nini? Uzazi wa mpango ndo malezi bora.